Kwa muktasari tu, nadhani ushawahi kusikia wataalamu au watu wa kawaida wakizungumzia habari ya teknolojia ya 2G, 3G, 4G na hata 5G. Leo tu tukaangalia tu kwa ufupi kidogo, then tutaingia kwenye darasa letu, tutaona jinsi ya kuongeza simu yetu spidi. Awali teknolojia ya kwanza kabisa ya uwezo wa data katika simu ilikuwa ni 1G, ambao 1G iliingia mwaka 1991. Simu zake zilianza kuuzwa, na hizi simu nafikiri ni zile zenye za analog, zile ambazo zilikuwa na uwezo tu wa kupiga simu. Ulikuwa tu na uwezo wa kupiga simu. Hazikukaa sana, baadaye ikaingia teknolojia ya 2G. Teknolojia ya 2G ambayo ilikuja na maboresho kidogo, ambapo ulikuwa na uwezo wa kupiga simu, lakini pia ulikuwa na uwezo wa kutuma ujumbe wa maandishi pamoja na ujumbe mfupi wa picha, yani multimedia message service. Mwaka 2001 iliingia 3G. 3G ambayo ilikuja na mapinduzi makubwa sana ya uwezo wa data katika simu. Ilikuwa na kasi katika internet, lakini pia ilikuja na maboresho mengi zaidi ambapo simu za smartphone zilianza kuhusika. Kwa hapa kwetu Tanzania tuna teknolojia ya 2G, 3G na 4G. Hizi ni teknolojia tatu ambazo kwa sasa hivi zinafanya kazi hapa kwetu nchini Tanzania. Tukiangalia 2G na watumiaji wengi sana. Ni watumiaji ambao wanatumia sana hizi simu za button vijijini, bibi zetu kule kijijini, na huu mtandao wa 2G umeenea katika maeneo mengi sana. Yaani maeneo ambayo hamna mtandao basi ni maeneo ambayo hauna hizi teknolojia zote tatu. Lakini maeneo mengi sana especially vijijini wanatumia 2G ambayo imeenea katika maeneo mengi. Tukija katika 3G ni baadhi ya maeneo especially sehemu za mijini ndio ambao kunakuwa na uwezo tu wa kupata internet ya 3G ya H+. 4G pia ni baadhi ya mikoa. Walianza na mikoa majiji especially kwa mtandao wa Tigo. Kwa mitandao mingine kama Voda nafikiri ni kwa Dar es Salaam tu. Lakini kwa mitandao mingine bado hawajakuwa na uwezo wa kuweza kufunga teknolojia za 4G. 4G hapa kwetu Tanzania Tigo inaongoza kwa kufunga teknolojia hii katika maeneo mengi. Teknolojia ya 4G utaipata tu pale ambapo utakuwa na karibu. Sasa tukijaribu kuangalia watumiaji wa hizi teknolojia, Kwa mfano sasa hivi tunapata simu nyingi madukani, na simu hizi na mara nyingi sana simu za smartphone zinakuwa na uwezo wa 3G na 2G. Unaweza kukuta line ya kwanza ina uwezo wa 2G na 3G, na line ya pili inakuwa na uwezo wa 2G peke yake. Tafsiri yake ni kwamba endapo unataka kuwezesha data katika simu ya pili, haitakuwa na uwezo wa kusoma 3G, internet ya 3G, kwa sababu imepewa tu line ile ya pili iwe na uwezo tu wa kusoma teknolojia ya 2G. Line ya kwanza unakuta inakuwa na uwezo wa 3G pamoja na 2G. Kwa sasa zimeanza kuingia simu nyingi zenye uwezo wa 4G, ambapo una uwezo wa kukuta line, una uwezo wa kuaccess katika mtandao wa 4G. Unaweza ukapata huduma ya mtandao wa kasi wa 4G katika line ya kwanza. Line ya kwanza ndio unakuta imewekewa uwezo wa 4G, 3G na 2G. Means kwamba utakapoenda katika haya maeneo, mahali ambapo kuna uwezo wa 2G itashika, mahali ambapo kuna uwezo wa 3G itashika, mahali ambapo kuna uwezo wa 4G pia itashika. Ni endapo simu yako umeseti katika auto operator network. Lakini katika unaweza kukuta simu hiyo hiyo yenye uwezo wa 4G, line ya pili haina uwezo hata wa 3G, inakuwa tuna uwezo wa 2G. Hii simu zimetengenezwa katika uwezo huo. Kwa hiyo unakuta simu ina uwezo katika line ya kwanza, lakini line ya pili haina uwezo hata wa 3G. So leo tutaenda kujifunza sasa, for instance uko katika mtandao. Uko katika mtandao na unataka kudownload kitu au labda kuna material unapitia na unaona kwamba mtandao kama vile una mara ubadilike uende kwenye 2G, uende kwenye 4G, uende kwenye 3G. Unachotakiwa kukifanya hapa ni ku select manual setting. Manual setting ambayo itakuwezesha sasa kuchagua ni mtandao gani unaotaka kutumia. For instance, katika eneo lako ulilopo unaweza kukuta kuna Kuna network mtandao wa 2G, kuna wa 3G na kuna wa 4G. Tunafahamu dhahiri kwamba 4G ina kasi zaidi, na ili uweze kufanya kazi yako vizuri na kwa haraka zaidi, basi utawezesha mtandao wa 4G only uweze kufanya kazi. Kwa katika kuselect utachagua 4G only ili sasa uende manually, means kwamba haitobadilika. Maanake ukiweka auto ndo pale unakuta kwamba mtandao unabadilika. 2G ikiwa na nguvu inashika, ikipungua nguvu 3G inashika. Unaona zinakuwa zinapokezana. Ukiselect auto means kwamba ile inayokuwa na nguvu ndo basi itakayofanya kazi kwa wakati ule. Kwa hiyo ndo unakuta kwamba leo simu ulikuwa na kazi ya kudownload, unashangaa kitu kinachukua muda mrefu. Ni kutokana na jinsi ulivyoseti simu yako tu, kwamba ulivyokuwa unaiseti uliiseti auto. Katika eneo lililopo unaweza kukuta 2G ndio ina nguvu zaidi kuliko hata 3G. Means utakapofungua data hata hiyo 3G huwezi ukaiona, maanake all time 2G inakuwa na nguvu, inamshinda 3G. Sasa utakuta kwamba all time unakuta tu na 2G. Sasa ili kuweza kujua kwamba je, 3G ina uwezo katika eneo lililopo, basi utabidi uselect 3G peke yake, au kama ni 4G basi utabidi uselect 4G peke yake, ili uweze usitoke nje ya mtandao uende nao manual. Nafikiri inaeleweka hapo. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tutaenda kujifunza leo. Na utaenjoy somo langu cause kama ulikuwa unapata shida katika hili, basi nafikiri utaweza kuelewa na nafikiri utafanya mwenyewe, maanake utakuwa tayari ushaelewa na utaona matokeo yake. Asante sana kwa ambao umetazama video hii. Asante kwa ambao unazidi kushare na kulike video zangu. Hala sana. Kumbushe au tukumbushane kuhusu habari ya teknolojia ya data, yaani uwezo wa data katika simu. Mwanzo kabisa mwaka 1991 tulikuwa tunatumia teknolojia 1GB. 1GB tena eti 1GB. Uta ya kuingia 2G, teknolojia ikawa imekuwa kidogo kwa kadiri kwa mwanzo 1G hiyo inatesa hiyo.